Walionayo wakulima, nayajua matatizo walionayo wafanyabiashara, najua matatizo walionayo bodaboda, najua matatizo walionayo mama ntilie, najua matatizo walionayo wachimbaji wadogo, najua matatizo makubwa walionayo machinga, najua matatizo makubwa ambayo wanayoteswa wananchi katika maeneo mbalimbali, najua matatizo makubwa ya kutekwa, najua matatizo makubwa ya kufungiwa mpaka makanisa, najua matatizo makubwa ambayo Watanzania wanakaa kwenye dhiki kwenye taifa lao, najua matatizo makubwa ambayo yameanza kuibuka mpaka hata ya udini. Ninajua, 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 ninayajua yote matatizo ambayo walionayo Watanzania, na ninajua hata ya namna ya kuyarekebisha. Leo najua hata matatizo makubwa ya fedha za umma zinavyochezewa, mpaka inafika mahala fedha za umma mpaka wanaambizana kwamba wale kwa urefu wa kamba. Fedha ya umma unaweza ukaruhusu fedha ya nyumbani kwako iliwe kwa urefu wa kamba, lakini sio fedha ya umma. Kwa hiyo ndugu zangu, nagombea hii nafasi kwa sababu nayajua matatizo ya Tanzania na ninajua namna ya kuyatatua, na kwa sababu sasa hivi haijafika muda wa kufafanua namna nitafanya nini, ni kipindi tu cha kuja kuwaomba mnidhamini ili nipate sifa. Itoshe kusema kwamba tarehe 28 uteuzi ni tarehe 27, kampeni zinaanza tarehe 28. Nimeshatangaza nitazindua kampeni tarehe 28 saa 6 usiku na dakika 1. Nitazindua kampeni, nitatembea nchi nzima, jimbo kwa jimbo, nitawaeleza Watanzania nilivyojipanga kulisaidia taifa la Tanzania. Na saa 6 usiku na dakika 1 tarehe 28 nitalihutubia taifa kwa masaa 6, nikieleza kila sekta nitafanya nini, nikieleza kila sekta nitafanya nini, nikieleza makosa yaliyopo sasa, nikieleza makosa yanayofanywa sasa na viongozi tulionao, nikieleza namna nitakavyofanya na mabadiliko yaweze kupatikana. Taifa letu limetumbukia kwenye matatizo makubwa na ni mengi mno, yakosa viongozi wazalendo wenye uwezo wa kuyatatua. Watu wanalia kila sehemu, watu wanateswa kila sehemu, watu wanadhulumiwa kila sehemu, watu wanapendelewa kila sehemu. Sasa lazima tufike mahala tuchore mstari kwamba inatosha.